Ngome ya Mlima Kenya inazidi kugongwa na inazidi kurindimwa. Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji, niweze kufahamisha habari zetu ndani ya Bambika Media 254 kwa uchambuzi wa masuala ya kisiasa. Naam, mtazamaji, ukweli wa mambo ni kwamba sasa eneo la Mlima Kenya ambayo imekuwa ngome ya Rais William Ruto imeanza kuyumbayumba. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua sasa anasema kwamba kuna njama ambayo inapangwa kuhakikisha kwamba eneo hilo linafurugwa na kuhakikisha kwamba mwaka 2027 haliwezi likaweza kumuunga mkono Rais William Ruto. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua, anasema kwamba kuna baadhi ya watu kutoka eneo la Mlima Kenya ambao sasa wanajaribu kutumia kila mbinu kuhakikisha kwamba wanazima na wanagawanya kura za eneo la Mlima Kenya. Naibu Rais Rigathi Gachagua aliyezungumza haya akiwa maeneo ya Kiambu, ambapo kiongozi huyo aliweka wazi kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanatumiwa ili kuweza kuhujumu na kuharibu kura za eneo la Mlima Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wamekuwa wakimpendekeza sasa yule ambaye ni kiongozi na yule ambaye ni mbunge wa Kiharu, namzungumzia Mheshimiwa Ndindi Nyoro, kuweza kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto ifikiapo mwaka 2027. Hata hivyo, naibu rais Rigathi Gachagua amesema kwamba njama ya wale ambao ni mahasidi wake imeweza kujulikana na hawataweza kufaulu. Hayo yanajiri wakati ambapo naibu rais Rigathi Gachagua alitoa onyo kali kwa viongozi ambao wanaanza kampeni za mapema kwamba sasa naibu rais Rigathi Gachagua anafaa kuweza kuondolewa. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua, ambaye hajaonekana kumtaja huyo mtu moja kwa moja, lakini amesema kwamba kuna baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya ambao sasa wameanza kutumiwa ili kuhakikisha kwamba wanagawanya kura za eneo la Mlima Kenya. Na ukweli wa mambo ni kwamba sasa viongozi kadhaa kutoka eneo la Mlima Kenya wameanza kujitenga na serikali ya Kenya Kwanza, ambapo baadhi yao wameanza kujiunga na upande wa Jubilee. Na hii ni ukweli kwamba sasa huenda yule ambaye ni mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro labda anajipanga kivyake kuhakikisha kwamba ifikiapo 2027 ataweza kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto na kisha mwaka 2032 atakuwa anagombea kiti cha urais. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako. Je, unakubaliana na kauli ya naibu rais Rigathi Gachagua kwamba kuna kiongozi ambaye anatumiwa kuweza kukandamiza na kugawanya eneo la Mlima Kenya?